Mdogo. Nafikiri Paula atasoma tena? Hawezi kusoma. Paula hawezi kusoma, naongea kwa masikitiko, Paula hawezi kusoma. Kashaonjeshwa vitu vyote vya utamu vya duniani, hawezi kusoma tena. Hata ukimpeleka darasani, hata mwalimu mwenyewe lazima muogope, asema leo tumeingiliwa. Hiyo shule inayemchukua shule ipi? Inayemchukua Paula kama Paula asome ipi? Wanafunzi watakimbia na watu watatoa wazazi watatoa watoto zao pale. Watasema wasije wakafanya nini, wakaharibikiwa. Anafundisha nini? Kwa hiyo Paula kajibrandi kwa issue ya ustaa, hajajibrandi kama mwanafunzi. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Kuna vitu vingi tunatakiwa tuviangalie. Tuna watoto wa kike. Sijui unanielewa? Tuna watoto wa kike. Alichokifanya yeye ndugu yangu Rayvanny hajafanya kitu kizuri. Alichokifanya mzazi wa Paula kama Kajala, my sister, hajafanya kitu kizuri. Yule ni mzazi, huwezi kumexpose mtoto na mbrandi kiasi kile. Rayvanny na mke wake kamzalia mtoto, wamekaa kwa muda mrefu, alafu anafanya vile vitu kwa kujitoa mwanga na mke wake yupo. Kwangu mimi huwa inanipenda, sijisikii vizuri, huwa inaniuma. Sawa, unaenda na trend, una trend sawa.